Hujambo mtazamaji wa Lumen TV na karibu katika kipindi cha afya. Kipindi hiki tunakutana na madaktari pamoja na wauguzi mbalimbali wa afya kuzungumza nao kuhusiana na magonjwa mbalimbali ambayo yamekuwa yakiwakabili watu. Kwa siku ya leo tumefika katika kituo cha afya Usa River hapa mkoani Arusha kuzungumza na daktari kuhusiana na ugonjwa wa homa ya ini.
Asante. Mimi naitwa Dr. Hilary Mkini, ni daktari katika kituo cha afya hapa Usa River.
Tuanzie kwenye ini, alafu ndo tuje kwenye tatizo. Tunamaanisha nini?
Okay. Ini ni sehemu mojawapo ya kiungo cha mwili wa binadamu. Na ini iko sehemu ya tumbo ya binadamu, na kiungo hiki cha mwili kinafanya kazi ya kutoa sumu mwilini. Tunajua mwili wa binadamu unafanya shughuli mbalimbali. Kwa hiyo katika shughuli ambayo inafanyika na mwili wa binadamu kuna sumu zinatengenezeka ndani ya mwili, au tuseme tunasema waste materials ambazo zinatakiwa zitoke ndani ya mwili, lakini nyingine ambazo ni sumu, basi hii inaifanya vile vitu kutokuwa sumu, yaani tunafanya detoxification kwa lugha ya Kiingereza. Kwa ndo kazi mojawapo ya ini. Moja kwa moja, kwa sababu tunazungumzia hepatitis, hepatitis B, na pia hepatitis pia ni ugonjwa wa ini vile vile, lakini kuna hepatitis B, kuna hepatitis A, kuna hepatitis C, kuna hepatitis D na kadhalika. Kwa hiyo katika hizi hepatitis tulizo nazo, hepatitis B ambayo imekuwa na madhara makubwa na inasambaa kwa haraka kuliko hizi nyingine tulizo nazo. Kwa hiyo zote ni homa ya ini zote kwa pamoja. Lakini katika hiyo homa ya ini ambayo ikionekana ni tatizo zaidi ni hepatitis B ambayo tunaizungumzia.
Okay. Labda hii changamoto ya hepatitis B inatokana na nini mpaka mtu anakuja kupata hii tatizo?
Ya, hepatitis B inasababishwa na virusi. Kuna virusi ambavyo vinaitwa hepatitis B virus. Virusi hawa wanaitwa hepatitis, lakini kuna hepatitis A, kuna hepatitis B virus, kuna hepatitis C virus, kuna hepatitis D virus na virus wengine pia wapo. Kwa hiyo hapa tunazungumzia hepatitis B virus, na kila katika hao virus wanaosababisha hepatitis, kila virus ana njia zake za kusambaa kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Na tutaiona hapa hepatitis B ni jinsi gani inahama au inaambukiza. Kila hepatitis ina namna zake za kuambukiza. Ikiwepo hii hepatitis B ambayo tunaizungumzia hapa, tutaona namna gani huwa inaambukiza.
Okay. Labda tungeangalia kabla hatujahama hapa, tuangalie aina za hawa virusi ambao wanapelekea hepatitis B na wanaambukizwaje, au mtu mmoja akiwa nayo anamwambukiza vipi pia mtu mwingine?
Ya, hepatitis B virus tunaye wa aina moja, na hepatitis B anaambukizwa kwa njia nyingi. Tuna aina mbili za hepatitis, yaani ule ugonjwa wa hepatitis. Tunao hepatitis B, tunao aina mbili. Kuna ule ugonjwa wa muda mrefu tunaita chronic hepatitis, lakini tuna ule ugonjwa ambao ni wa muda mfupi ambao tunaita mtu anakuwa na acute hepatitis, yaani mtu anakuwa na ugonjwa mfupi. Na kwa hii hepatitis B kwa mtu kwa kipindi cha miezi 6 mtu anaweza kaonyesha dalili za kuwa na ugonjwa, au ikizidi miezi 6 inakuwa ni chronic hepatitis. Na huyo acute hepatitis maana yake anakuwa anaumwa zaidi, yaani dalili za ugonjwa zinaonekana mapema zaidi kuliko mtu mwenye chronic. Na mtu mwenye chronic hepatitis ni mtu ambaye hana dalili za ugonjwa ambazo kitaalamu tunaita jaundice. Uta mtu macho yanaonekana ya njano na ngozi inakuwa ina unjano. Kwa watu ambao ni weusi saa nyingine ni ngumu kutambua, kuona huo unjano. Lakini kwa mtu ambaye ni mweupe ni rahisi, unaweza kuona. Kwa watoto wadogo ni rahisi kuona hizo manjano za kwenye ngozi. Lakini mtu anaweza akawa kuwa na dalili kama maumivu ya tumbo, kama nilivyosema. Pia anaweza akawa na hali ya kutapika, kichefuchefu anakuwa nazo, lakini pia anakojoa mkojo, tunasema anakuwa na dark urine, mkojo unakuwa rangi kama ya soda, kama Coca-Cola au Pepsi, nadhani umenielewa. Inakuwa tunasema dark urine. Lakini pia kuwa na huo ugonjwa wa hepatitis B inaweza kusababisha ini likafeli, tunasema apata acute liver failure, yani ini linafeli kwa ghafla kwa sababu ya kuwa amezidiwa na ule ugonjwa. Hizo kwa upande wa huo ugonjwa muda mfupi. Lakini kwa mtu mwingine ambaye asionyeshe dalili, wale wadudu wanaweza kawa, wale virus wanaweza kawa wanaendelea kufanya uharibifu kwenye ini taratibu. Mtu haonyeshi dalili za ugonjwa, lakini uharibifu kwenye ini unaendelea taratibu. Mwisho wa siku anasababisha kitu kinaitwa liver cirrhosis. Kwa sasa hii inachukua miaka kadhaa mpaka kuja kujitokeza. Anakuwa hana dalili, lakini ule uharibifu wa ini ambao unaendelea kufanyika zitaanza kuonekana dalili za uharibifu wa ini ambao tunaita hiyo liver cirrhosis, uharibifu wa ini lenyewe, ambao sasa hiyo hali waga haitibiki na mtu anaweza akafariki na hiyo tatizo. Lakini pia anaweza akasababishia akapata kansa, saratani ya ini, ambayo yako kwenye hatari zaidi. Tunaona hasa wahudumu wa afya ambao mara nyingi ndio wanakwenda kuwagusa wagonjwa. Anaweza kama amekuja mgonjwa ambaye haonyeshi dalili za kuwa na ugonjwa wa hepatitis B, ana ugonjwa tu mwingine. Mhudumu wa afya asipokuwa makini au katika hali ya dharura, anaweza akamshika yule mgonjwa au akarukiwa na damu. Tumesema maji maji ya kwenye mwili ndio yanayoambukiza, akamshika bila kuvaa gloves au damu ya mgonjwa ikamrukia kwa namna yoyote ile. Kwenye operation tunaona saa ingine unajichoma na sindano za ambazo umetoka kumchomea mgonjwa, ndio wako kwenye watumishi wa afya wako kwenye hatari kubwa, wako kwenye riski kubwa ya kupata huu ugonjwa. Lakini pia tunaona kuna kundi jingine la watu ambao wanajidunga madawa ya kulevya, wanaoshare zile sindano, nao pia kwenye hatari kubwa. Lakini pia kuna watu ambao wana, niseme tunasema sex workers, wale watu wanaojiuza nao kwenye kundi, kwenye riski kubwa ya kupata huu ugonjwa wa hepatitis. Lakini pia tunaona hepatitis pia inasambaa kwa njia ya kujamiiana. Kwa watu wanaofanya ngono nzembe bila kutumia kinga condom wako kwenye hatari ya kupata haya maambukizi. Kwa hiyo nimeweka makundi kulingana na nani zake.
Okay. Watu wengi wamekuwa wakizungumza dokta, na nataka uliweke hili pia kitaalamu kwamba mtu akiwa na ugonjwa wa hepatitis B alafu mimi nikatoka nilikotoka nikamshika tu hata lile jasho naweza nikapata ile maambukizi. Hili kitaalamu tunaliwekaje?
Hiyo inawezekana. Inawezekana, lakini katika maambukizi ya virus aina yote au bakteria inategemeana na ni wameingia virus kiasi gani, ile infecting dose iliyokuingia ni ipi. Unaweza kama umechukua pale virus wachache ambao baadaye wakakosa access ya kuingia kwenye mwili wako, wanaweza usipate. Lakini kuna mazingira hatuwezi jua, tunaposhika vitu tunakuwa tuna michubuko midogo midogo, tuna access yote, unaweza ukajishika hata usoni, wala wadudu wakapata namna wakaingia kwenye mwili wako. Kwa hiyo inawezekana kabisa mtu akapata kupitia hiyo njia.
Tunapozungumzia homa ya ini ama hepatitis B, mbali na chanjo tumejua dalili zake na vitu kama hivyo. Ugonjwa huu pale ambapo mtu anagundulika unatibika?
Ugonjwa huu hautibiki. Ugonjwa wa homa ya ini ya hepatitis B, huu ugonjwa dawa zipo zinatolewa, lakini kwa wale watu ambao wana chronic au wana ule ugonjwa wa muda mrefu tunasema chronic illness, dawa zinatolewa, lakini dawa zinazotolewa ni kwa ajili ya kuwapunguza nguvu wale virusi na kuwafanya wawe kupunguza namba, kwa sababu virusi kumbuka wanazaliana kwenye mwili, kwa wanapunguzwa idadi yao na kupunguzwa nguvu, hivyo kusababisha madhara ya ugonjwa asijitokeze, lakini sio kwamba zinakutibu kabisa. Lakini kwa mtu ambaye ana ugonjwa wa muda mfupi, ugonjwa mkali, ile acute illness, pale huwa hakuna dawa. Tunachofanya katika vituo vya kutolea huduma, tunatoa zile huduma za kumsapoti mgonjwa. Hepatitis B ipo, watu wanatakiwa kufahamu huo ugonjwa upo, na kuna watu wanatembea nao lakini hawajui, wanajiona wana afya njema sana. Kuna chanjo ya hepatitis B ipo na zinatolewa kwa watoto, zinatolewa kwa kuzuia maambukizi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto. Kwa baadaye watoto wakizaliwa kuna chanjo zipo kwa watoto. Lakini pia kwa watu wazima pia kuna chanjo zipo za hepatitis zinatolewa.
Na kwenye baadhi ya vituo vya afya zinapatikana. Kwa hiyo mimi nawasihi tu wananchi, nawasihi watu wakiwezekana wafike kwenye vituo vya afya popote walipo, wapime hepatitis B, na kama ikionekana hawana maambukizi basi wapate chanjo.